Praise the Lord, ladies. Ladies, ladies, ladies. This term goes to you today. Many people usually say that we as ladies, we are the weakest gender all over the world. But today I'm here to prove that term wrong because nowadays generation venye zimechange, technology imekuja imeadvance everything. Because nowadays you can find a woman anafanya vitu zake mwenyewe, hata kitu ambacho mwanaume anapaswa kufanya, lakini mwanamke anafanya. Kwa hivyo leo nimekuja kuwahimiza wasichana wenzangu, mabinti, wanawake, tujitie moyo sisi wenyewe katika kufanya vitu ambavyo si lazima tuwategemee wanaume watufanyie. Wakati mwingine we have to be independent, not dependent every time. Ati kwa sababu uko na boyfriend sasa yeye ndiye atakuwa anakupea pesa na kuprovide everything. No. We as ladies, we have to fight for ourselves because they say what a man can do, a lady can do the best. And that is it. So si poa sisi kama wasichana ati tukue tunakanyagiwa tu because we are the weak gender. No, hiyo kitu ilikuwa ya kitambo kabisa. Kwa sasa hivi ni kizazi kipya, generation mpya ambayo vitu vimebadilika sana. Wanasema mambo yamebadilika kisasa. Ukieleza mambo yako, eleza ya kisasa, usieleze yaliyopita. Wasichana, sisi kama wasichana tunafaa tukuwe independent because ukiangalia hata siku hizi generation ya sahii unapata a woman is driving her own vehicle. Angojei ati sijui mwanaume anunue gari ndo wakuwe anaendesha. Unajua si vizuri tukuwe tunakuwa driven because if you allow a man to drive yourself, then I think you must be out of your mind. Because we as ladies, we have to be that more independent than venye watu wanafikiria. Wewe kama binti, kama msichana unayejiamini, unaamini kwamba unaweza fanya kitu fulani, ni vizuri fanye. Jitume kama msichana, eka kizazi chako kuje kusema kweli mtu fulani alijaribu, mtu fulani alijaribu. But ile spirit ya kukati tunakati sasa because we are ladies, so we have to depend to our parents, our brothers, we have to depend to our boyfriends or our lovers. That spirit was ilikuwa ya nyuma, not for now. For now we are independent. Kama wewe ni mwanamke independent, you have to fight for yourself. Tusitegemee tusukumwe na wanaume, kwa sababu unajua nowadays wanaume walikuja wakagundua kitu kwamba wanaweza tumia, wanaweza hata kukudanganya na milioni 1, eti wanakupenda, sijui wanakujali, wanakuthamini, kisha mwishowe wanakutumia tu kama tissue paper, then they dump you off. That is not good, ladies. We have to fight for ourselves. Kama siku hizi naona hadi siku hizi wasichana wengi wanajituma hata kufanya garagari ya kufanya kazi hizo zingine. It is good. You have to be yourself. Be smart for yourself. Hata mtu akikuona unatembea huko nje unapendeza, umeng'ara, wewe ni mrembo, anasema kweli this lady, mm-mm. This lady ni kama kuna mtu anamtengeneza, ilhali ni wewe mwenyewe umejituma. Acha bidii zako zikutengeneze, usisubiri bidii za mwanaume zikutengeneze, kwa sababu nowadays even kwa ndoa, ukiwa kwa ndoa na wewe ni msichana, umtegemee mwanaume, walai, you are killing yourself, because a man can even cheat you because anajua sasa ni yeye pesa zake zinakulisha, ni yeye pesa zake zinakulea, ni yeye pesa zake zinakufanya hivi. Sasa wewe kama mwanamke, jitume, fanya kazi yako, tafuta hata kama ni vibarua hivi, fanya, hakuna mtu atakuuliza, you are a lady. Hakuna mtu atakuuliza. Be smart on your own, not depending every time on a man, every time on a man, because men nowadays, men wanacheza tu na mioyo za wasichana. Usikubali moyo wako uchezewe kama mpira kwa sababu ati unategemea pesa za mtu. Mm-mm. Learn to be yourself because Mungu alituumba sisi, we are able. As long as you have your two legs, your two hands, then you are able. Don't stay relax waiting for someone to come and work for you, someone come and promote you. We as ladies, we have to send ourselves towards our goals. So nowadays hadi tunapata wasichana ni viongozi, wasichana wanafanya vitu kubwa kubwa zile za kuhimizana. And like we have to send ourselves towards our tomorrow success. Tusirudi nyuma ile kizazi cha kitambo ambacho wanawake walikuwa tu wanategemea wanaume, eti mwanaume akuletee chakula kwa nyumba, sijui uko na boyfriend, sijui unataka umpigie akupee pesa. Kama wewe ni msichana mwenye akili timamu, nakwambia leo, Usiwahi fanya makosa kutamka neno naomba pesa kwa boyfriend. We mwache yeye mwenyewe akitaka kupea ni sawa, asipokupea tafuta pesa yako. Mwanaume atakupea pesa leo, hakudanganye kwamba nakupenda, akupe maelfu, mamilioni hapo. Uone venye unapendwa, kumbe mwanaume ako tu na nia moja. Na kuna kitu moja ambao wanaume hutafuta kwa miili za wasichana, na kitu tu moja wakishakipata hivi, I swear wanakuacha. Kama alikuwa hakupendi anakuacha, lakini mwenye anakupenda he will just continue with you. So we as ladies tujifunze hata kutafuta kazi tunafanya, tunajisimamia wenyewe. Si kila kitu ati ukitembea huko nje mtu anakuona. Sometimes even relationships they are boring. They are boring, totally boring. So why ujitume kwa relationship eti kwa sababu wewe unataka sijui pesa, ujitume kufanya umalaya tunataka pesa? Wasichana, we as ladies, we have to be independent. An independent lady knows her tomorrow's better. Her tomorrow better. Ukingoja leo upangwe, sijui uambiwe hivi, uambiwe hivi, that is not good, my sister. Hii ni kizazi kipya. We have to fight for our lives. Kwa sababu nowadays unapata hata mwanaume kwa sababu sasa yeye ndiye anakuprovide everything, yeye ndiye anakupea nini. Sasa hataki hata kukuona ukitembea, for example you interact with other men. Hata hataki kujua hao ni marafiki zako, hapana, kwa sababu yeye ndiye anakuprovide. Atakwambia, after everything I've done to you, now you've decided to betray me. Surely usikubali mwanaume akupangie maisha wewe kama msichana, usikubali. Ati anakupangia sijui fanya hii, sijui nataka ukuwe chini ya, ukikuwa chini ya himaya ya mwanaume, basi wewe jua storia yako haipo sawa. Kwa sababu kama wanawake tunapaswa tujitume, tujiweke sawa, na hata ukitembea huko nje mtu anasema, hey, kweli that lady looks so smart. Ajui ni nguvu zako zimekutengeneza hivyo. Na wakati mwingine unaomba hata kibali kwa Mungu akusaidie hata kitu unachotaka kufanya ukuwe succeed. But si ile unakaa, tuseme for example hao watu wako kwa ndoa, mwanamke hana kazi, yeye amezaa tu, amekaa tu kwa nyumba, anafanya hivi na hivi tu, yani amerelax tu, hakuna kitu mzuri. We have to send ourselves towards success. Kama wewe ni mwanamke unayejiamini, uko independent, weka like na ucomment. Amen.